We mtoto, nimeona umepewa ile pesa. Hebu itoe ile pesa. Toa ile pesa haraka haraka tukanunue chakula. Unaficha hiyo pesa huko kiunoni, alafu chakula ule na nini? Eh? Leo tunakula ugali na njugu mawe. Usipotoa hiyo pesa, eh? Au nipike vile vimarage vidogo vidogo, hata mafuta nisiweke. Umesikia? Na unavyopenda kula. Utalala na njaa, utashinda na njaa. Mimi unanijua kabisa sina pesa hapa. Na nimeona umefungashiwa pesa nyingi tu. Hebu nipe mamako niende nikanunue tu mafuta, ninunue tu nazi, eh? Tuje tupike tule vizuri mwanangu. Eh mama, hebu fungua hiyo pesa hapo kiunoni. Manake ulivyoniangalia haraka haraka ukaificha hiyo pesa. Eh Rebecca, unaficha kweli pesa mbele ya mamako? Mbona unakuwa na tabia kama za mamako mdogo wewe? Eh? Anayekula hichi chakula ni nani? Si mimi na wewe? Yaani umekaa huko mjini siku zote hata kumletea mama yako ka pesa kadogo, unapewa ka pesa na yule maadam, alafu unaficha. Ah, na we mama, hichi tu pesa ni twa nauli. Natakiwa nirudi mjini. Eh? We mama sasa umening'ang'ania nikae hapa kijijini. Unanipa pesa. Kuna kitu ambacho unanipa? Eh mama, mi silimi, usije ukakuta umejua kwamba greda limebaki, linalima kama zamani. Mama, sasa hivi mimi nimekuwa ni wa mjini. Sipigwe hata na vumbi. Eh, mama, mimi kulima siwezi. Yaani mimi kazi zangu ni sasa hivi ni za kutumia akili. Eh? Za kutumia akili kabisa mama. Mimi kunigeuza trakta sitaki mama. Eh? Waache ng'ombe wakalime, mimi silimi. Hivi we Rebecca, umechanganyikiwa? Umenisahau sasa? Baada ya kwenda huko mjini unajidai sasa umenisahau. Pesa ya nauli, nauli unakwenda wapi? Hatuendi mahali bila hili shamba kuisha. Unakaa huko mjini, unakula maisha starehe, umeshindwa kuja hata na chochote nyumbani. Alafu unaniambia nini? Eti haulimi, umekuwa wa mjini. Wa mjini, ulizaliwa hapa kijijini na utakuwa wa kijijini mpaka mwisho wa maisha. Huko mjini, kwanza hawa watu unawajua, eh? Nilitaka niongee na wewe ndo maana nilikataza usiondoke. Hawa watu unawajua, wakikupeleka msukule je? Wakikuweka ndani, usikashindwa kutoka, una kazi ya kung'ang'ania, unang'ang'ania tu huko mjini. Una matatizo gani wewe mtoto? Na nikikwambia kitu chochote, hata unisikilizi. Huoni kama ni mama anazungumza? Nilivyokuambia usiende mjini, ukaondoka kuba kuba kuba, unamkimbilia mamako mdogo. Haya, huyo mamako mdogo yuko wapi? Kwa sababu Amina tokea ametoa unyayo wake hapa kijijini, hajataka kurudi. Na yale mazambi ambayo aliwafanyia wanakijiji sio mazambi mazuri, eh? Na wewe vipi? Mama, wacha nikuambie, eh? Mama mdogo alikuwa mama mdogo tajiri. Sasa si huyo nyumba ambayo tunakaa ndo ambaye shangazi amenileta hapa, si akawa anawanga. Hey, mama mdogo alikuwa anawanga, wakati mwingine mara akatike, mara aimbe sijui nyimbo gani, na mimi si nikachukua zile dawa, nikamwangia baba mwenye nyumba, akaanza kunipenda, kakaacha kumpenda mama mdogo. Baadaye mama mdogo si akaja akafukuzwa na huyu shangazi kipusa. Wacha nikupe umbea. Mama mdogo amepauka huko mjini, jua linampiga, kila mtu hata hataki kumuona. Yaani ukimwona amekuwa kichaa. Jana tumekutana naye tukazungumza, akanipiga na tubao. Nikamwambia mama mdogo, wewe nipige tu tubao, naenda kijijini kusalimia. Yaani wewe na huyu mamako mdogo wote hakuna akili, hata mmoja hakuna akili, eh? Mkatoka hapa ngata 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 ngata, mkaniacha mwenyewe. Nilivyokuwa nateseka juu yenu, eh? Napigwa, natukanwa huku kijijini mkifanya makosa. Wewe unakumbuka ulivyotoka kwa mume wako, ulivyokuwa umechanganyikiwa, huwezi hata kutembea. Ni nani ambaye alikuwa anakupeleka chooni? Si mimi mama yako, eh? Sasa huko mjini mkaenda mkafanya tena upumbavu. Hehe, na wewe hawa watu ambao unakaa nao, una karantini nao, unawajua vizuri, eh? Bora ubaki hapa kijijini, ushike mashamba ulime, utapata vipesa vyako. Mambo ya kukaa kwenye nyumba za watu, unakaa sende huu sende huu, hauna kitu ambacho unakifanya. Mimi naona Rebecca, kwa sasa tubaki hapa kijijini, tupige jembe jembe kweli kweli. Haujasoma mwanangu, jembe ndo kalamu yako. Mama bana, mi sipigi jembe. Yaani mgeni amekuja, badala hata ukatafute tu kuku, mi nile ukatafute tu ni unakuja kuniambia habari za jugu mawe, unataka tu pesa twangu tu nauli. Mama, mi sipigi jembe bwana, weka atafute ng'ombe alime. Mi Rebecca sasa hivi sipigi jembe. Yaani mama, nimetoka huko mjini nimelainika sasa hivi, alafu unataka univuruge vuruge kwenye vumbi. Mama, unaona ili wigi lilivyo la gharama, alafu unataka mi nikashike mavumbi. Ah mama, kweli mi sishiki jembe. Hivi Amina, umechanganyikiwa? Umechanganyikiwa na kuuliza aliyekuambia umletee baba yangu chai ambayo ina chumvi nani? Tokea lini hapa ofisini tukanywa chai ambayo ina chumvi? Amina, nini kimekupata? Haukagui vitu vyako wakati unafanya?
Chai ina chumvi na tangawizi. Unataka kuniulia babangu? Eh? Amina, unataka nikupeleke polisi kwa kumua yule mzee? Unajua yule mzee hali chumvi ya namna ile? Amina, lakini mbona unafanya mambo ya kitoto? Mbona kila siku najaribu kukusamehe, najaribu kukuona sasa umekuwa mtu mzima, nikuache sasa ufanye shughuli zako vizuri, ndo unazidi kuvurunda. Nini tatizo? Una shida gani wewe? Sikujua kama nimeweka chumvi. Unajua, sikiliza nikwambie madam, nina matatizo mengi katika akili yangu. Alafu kidogo kuna mtu anataka ninyang'anye bwana wangu. Sasa hapa nikiangalia masufuria, nikiangalia nini, yani nashikwa na hasira. Najua kila kitu ni kama hao ambao wanataka wamchukue bwanangu. Wewe madam, nimemwekea bosi chumvi. Samahani madam, nitakwenda kuichukua hiyo chumvi niweke huko sukari. Madam, samahani sana. Hivi Amina, kazi unaitaka kweli? Eh? Mimi nimekuamini katika kazi, fanya kazi. Kila mtu ana matatizo yake, hata mimi mwenyewe nina matatizo yangu. Lakini linapokuja swala la kazi, kila mtu anafanya kazi zake vile anavyopaswa. Haya, una matatizo na huyo mume wako. Kwa nini usimalize kazi za watu vizuri ukaenda kwa huyo mume wako? Unaharibu kazi nikikufukuza hapa na huyo mume amekuacha, alafu uje uanze kukaa unanilaumu nilikunyima kazi. Umewahi kuolewa? Umewahi kuishi kwenye ndoa? Umewahi kuishi na mwanaume? Haujawahi. Ni Dorian wangu wote tulikuwa tunamvizia. Umesikia madam? Sijasahau. Sema tu nimeamua kuachana na hiyo shughuli kwa sababu najua wewe sasa hivi ni bosi wangu hapa. Si unajua? Sasa sikiliza nikwambie. Amina, mimi sijawahi kuogopa. Najua Chantel ni rafiki yako. Mwambie Chantel, huo ujinga ambao anaufanya wa kwenda kumwozesha Rebecca kwa Dorian. Yaani mimi nitanyonga, nitang'ata, nitapiga. Asinifanyie mchezo kabisa. Anajua mimi na Dorian tumetoka mbali kiasi gani. Huko kijijini kwenyewe hawanitaki. Alafu nategemea maisha yangu yataenda wapi? Dorian ana vitu vyangu, Dorian ana nyumba yangu, Dorian ana pesa yangu. Sasa Amina, nisikilize kwa makini. Tena unisikilize leo ni mara ya mwisho. Hapa hakuna kilio cha Dorian. Umesikia? Huyo Dorian, kumbuka hata mimi alikuwa ni mume wangu. Tena ni mume wangu kweli kweli. Na alinipenda bila madawa. Tofauti na wewe, ulitumia madawa. Alafu kitu kingine, katika masuala ya kazi, mahusiano, mapenzi hayaingii katika kazi. Fanya kazi yangu kama nilivyokutuma na nenda kachukua ile chai pale kwa baba yangu, ukambadilishie chai sasa hivi. Nitakuondoa kwenye hii kampuni kama mbuzi na hautopata hata mtu wa kukupokea. Kwa hiyo jeuri ambayo uko nayo, mimi nakuvumilia sana Amina, tena zaidi ya sana. Haunijui nikichafukwa, nachafukwa kweli kweli. Alafu kutaja jina la Dorian hapa ofisini, sitaki kulisikia. Sio kwako, sio kwa Zamira. Muwe na heshima na kaka wa watu. Sawa sawa. Ama bado na wewe unamtaka Dorian, eh? Manake ulivyoongea kwa ukakamavu kabisa, unaongea yani unaniangalia, unaniutolea macho kabisa, ni kwamba unamtaka huyo Dorian. Wacha nikwambie, hata kama ni wewe utasimama, yani usimame upambane na mimi, huyo Dorian hautompata. Huyo Dorian nakwambia hautompata. Yani nitakutibua nilivyochefukwa, nitakutibua juu chini, juu chini, juu chini. Na kama hutamshika huyo Dorian, nakwambia tutamwaga damu na nitakuonyesha kwamba mimi naitwa Amina. Umesikia? Unijui vizuri. Shangazi, mbona umerudi mwenyewe? Rebeka yuko wapi? Unajua Rebeka alikuwa ananichekesha mimi hapa. Ananiimbia nyimbo, ananiambia eti ni nyimbo za anataka kuwa msanii, nyimbo za kuaga walimu, nyingine hata za kuwaimbia wanyama, mara sungura mjanja. Kwa hiyo nilikuwa nafurahi shangazi. Rebeka yuko wapi? Mwanangu, msanii huyo kweli awe Rebeka, eh? Rebeka nimempeleka kwao akasalimie. Mama yake amesema kuna shamba la kulima, inabidi walime wote ndani ya mwezi huu, alafu atarejea tena. Kwa hiyo sasa hivi nitakuwa na wahi ili tuweze kuja kukaa tupige story. Kwa sasa hivi itabidi uwe unaangalia movie zako hizo katuni zako mpaka uchoke. Shangazi akija jioni ni muda wa story. Sawa mama? Sawa shangazi, lakini uniletee chocolate, uniletee biskuti. Nikiwa naangalia movie niwe nakula chocolate na biskuti, ndo movie inakuwa nzuri zaidi. Nakujua mwanangu, unafikiri sikujui? Nakujua vizuri wewe unavyopenda mambo ya biskuti na mambo ya chocolate. Usijali shangazi yako tena nipo. Nakuletea mwanangu, ngoja niende supermarket baadaye nitakuletea. Sawa mama?
We mtoto, mbona unamsumbua mama yako, eh? Kwa nini unamsumbua mama yako akikwambia kitu hutaki kufanya na unafanya ukiwa na uvivu, unakuwa unamtegea mdogo wako? Kwa nini umtegee mdogo wako wakati nimeshasema yule mtoto wangu ni mdogo, hapaswi kufanya kazi?
We ni mtu mzima, unashindwa nini kufanya kazi? Eh? Mama yako anakuambia, unakaa unajibishana na mama yako. Unajibishana na mama yako kitu gani? Unajua nitakupeleka kule kijijini, eh? Nitakurudisha kijijini ukakae na bibi yako. Sitaki unisumbue mimi. Mimi nimeoa na inabidi ukubali kwamba baba sasa hivi ameoa, ana mke. Sio tunaishi maisha kama ile ambayo tulikuwa tunaishi. Ehe, ni nini wewe na mamako? Unajua nitakuzaba makofi mpaka uchanganyikiwe.
Baba samahani, mimi sijafanya kitu chochote, sijambishia mama kitu chochote. Nilikuwa nazungumza na mama masuala ya kwenda tuition. Alisema siruhusiwi kwenda tuition na nimekubali baba yangu. Usinirudishe kijijini, kule hakuna elimu. Nitasomaje baba yangu? Naomba nisamee kama kuna mahali ambapo nimekosea. Lakini kumbuka babangu uliniahidi utanisomesha na hautokubali niteseke mpaka pale nitakapomaliza. Sasa mbona baba sasa hivi umebadilika baada ya kumpata mama mpya?
Mtoto, uwe na adabu, tena adabu ikushike. Eh? Unamwongeleaje mke wangu hivyo? Unamwongeleaje barafu wa moyo wangu hivyo? Tena hapa nyumbani kama kumekushinda, tafuta ndugu ambao unaweza kwenda.
Alafu we mtoto usifikiri kwa kupewa nafasi yangu ndo umepewa sijui kila kitu. Unanipita na unaanza dharau zako, yani hata kunisalimia unaona usinisalimie, unaenda tu kama gogo, yani kama umepishana na gogo. Sikiliza nikwambie wewe, kama hii kampuni hamnitaki, kampuni nyingine zinanitaka. Umesikia? Na mimi position yangu ambayo niko ni position nzuri kuliko position za watu wote hapa kwenye kampuni. Nilikuwa nazalisha pesa nyingi sana, eh? Na nilikuwa nafanya kazi kwa juhudi sana. Naona sasa hivi umepewa kitengo changu na kusuka vinywele umejua kubadilisha, basi dharau zimekuzidi, zimekupanda. Sikiliza nikwambie wewe, yaani nikirudi kwenye hicho kitengo changu, yaani nitakufukuza kama kimbwa koko, kilichopoteza nafasi yake sehemu ambapo kinatakiwa kiwe. Chaumbe ya Promax, hivyo unacheza na mimi? Sikiliza nikwambie wewe, mimi sijajiweka hapa kwenye kampuni wala sijajiweka kwenye position ambayo ulikuwa nayo. Mimi nimewekwa hapo na dada. Kama unataka kumuuliza kitu chochote, nenda kamfuate. Chaumbea Promax, mimi sipotezagi muda wa kuongelea vitu ambavyo havinihusu. Umesikia wewe? Na kama unaumia sana mimi kukaa kwenye hiyo position, unaweza ukanitoa hata sasa hivi kama una nguvu hizo. Unaongea kama vile una nguvu. Kumbe una nguvu za kudeki tu choo na kwenda chooni kujisaidia. Mwangalie kwanza. Hebu usinipotezee muda. Nina majukumu mengi sana ya kufanya.